Ishu ya dhamana wadada wengi sana hawaipendi, lakini nataka niwaambie kwa nini tuliiweka. Tumepata changamoto sana. Sisi nia yetu ni kuwasaidia na ni bure, kwa sababu mnavokuja hapa mnakuja mkiwa na shida, mnakuja hamna hela, mwingine hata nauli ya kumfikisha hapa hana. Lakini sasa ndugu zetu nyie, baadhi yenu wamefanya ule msaada wetu ambao tulikuwa tunautoa bure bila masharti uwe tena kwetu ni mzigo, uwe kwetu tena ni lawama. Kwa hiyo mabosi wanatuita nini? Matapeli. Kwa nini? Kwa sababu unamuunganishia dada kazi, dada anaenda kazini, akifika akikaa mwezi wa kwanza, akipewa mshahara wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata mwingine mshahara mmoja tu, akishapewa mshahara yule kafanyaje? Kalala mbele, kaondoka, hajali bosi yuko kwenye mazingira gani, ana mfanyakazi hana, kituo akijamletea mtu mwingine, hajali. Kwa hiyo hiyo experience kwetu ikawa ni mbaya sana, inatupa shida, inatujengea mazingira mabaya na waajiri. Wale wote wale waajiri ni wateja wetu sisi wote, yaani ni wateja wetu sisi kama kituo, ni wateja wenu kwa sababu wanaenda kuwaajiri nyie. Hasa mteja wako usipomtendea vizuri, kweli utakuwa wewe ni mfanyabiashara gani? Ni sawasawa na wewe dada, unafika bosi anakuelekeza kazi, unanuna, umekasirika, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Hivi kweli huo ndio uteja? Huko ni kumhudumia mteja wako? Unafahamu kama unavyoenda kazini, bosi wako ndio mteja wako, unatakiwa umhudumie vizuri mpaka afurahi. Lakini walio wengi hawafanyi hivyo, licha ya maelekezo mengi tunayotoa, lakini bado wengi hawafanyi hivyo. Lakini sasa hili la dhamana, ndugu zanguni, nia yetu haikuwa kuweka dhamana. Hatukutaka kabisa kuchukua mshahara wa kwanza wa dada ambao utakaa kama dhamana kwa ajili ya kulinda mkataba. Akimaliza mkataba wake anakuja anachukua. Na hapa tunafanya interview nyingi sana na wale wanaomaliza mikataba yao, maana yake wanarudi ofisini. Mwingine anaweza akarudi kama yuko da, hata asiyekuwepo hapa huko aliko anatumia hela zake. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu baadhi walituonyesha picha mbaya. Anasaini mkataba kabisa kwamba naenda kufanya kazi mwaka kwa sababu huo ndio utaratibu wetu. Kama hutaki kufanya kazi mwaka mmoja, kwa nini unakuja hapa? Usije, tutakufuata nyumbani kwenu kufunga na kamba tukulete hapa. Hapana, sisi tumeweka utaratibu kwamba hata huyu bosi anayehitaji mfanyakazi basi tumpe angalau mwaka mmoja. Kama unaona tabu, kwa nini usiwe tu mkweli kwamba jamani, mwaka sitaweza, kwa hiyo bakini na kazi yenu, mimi naendelea na maisha yangu. Utaenda huko mtaani wapi, utatafuta kwa namna nyingine. Lakini ukishakuja hapa umeanguka wino wako, umeweka saini, jamani, mimi Wadada Center niko tayari kufanya kazi na nyinyi mwaka mmoja. Unafika kule umekaa mwezi umekimbia, unakaa miezi miwili umekimbia, unaanza sababu za uongo, sababu 800,000 za uongo, nimefiwa, nauguliwa, sijui kuna mgonjwa, sijui nyingi tumefuatilia ni za uongo. Kwa hiyo mnapokaa na kuzungumza, yule sijui yule dalali anachukua mshahara wa kwanza. No, mimi sina shida na mshahara wa mtu wa kwanza, wala sina shida na hela zenu, na wote nawasaidia bure. Sawa, wanaolipia huu mradi ni waajiri, lakini lazima tuwatendee haki. Kuja mmepokelewa vizuri, hamjapokelewa? Mmepokelewa vizuri, kilichopo tuna share, mmekula, si ndio? Hicho hicho, lakini angalau ndio hizo tunazozipata kutoka kwa waajiri. Tunaweza kuwapikia, mnaweza kupata sehemu ya kulala, kuna maji, kuna umeme, si ndio? Lazima hicho kitu tukithamini, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti napenda kuchukua mishahara yenu ya kwanza na sitaweza kufanya kitu kama hicho. Sina hiyo shida. Si mnaelewa? Siwezi kuchukua hela kwa watu ambao hawana hela, watu ambao najua kabisa wanahangaika na maisha. Lakini wachache waliharibu mradi huu, waliharibu nia yetu ya kuwasaidia. Walivyokuwa wanaondoka katikati ya mikataba, mtu kakaa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, kaondoka. Tukaona sasa tutafanyaje? Tukikuangalia usoni hatujui nia yako. Kwa hiyo cha kufanya, yule ambaye ana nia kweli aweke dhamana. Mkataba ukiisha atachukua hela yake. Mbona wengi wanakuja wanachukua hela zao? Si mnaelewa? Kwa hiyo nimeona niiweke hiyo, na naomba mtangaziane. Msiseme kabisa yule dada anachukua hela dhamana ya kwanza. Mseme kabisa kuna matapeli katikati yenu ambao wanakujaga huku kujifanya wanataka kazi, lakini hao ndio wanakuja kuleta usumbufu kwa sababu wananigombanisha mimi na hao watu ambao wanataka wafanya kazi. Mseme hivyo kwamba sababu ya kuweka hicho kipengele cha hiyo sheria ni kwa sababu kuna baadhi ambao sio waaminifu, sio waaminifu hata kidogo. Kwa hiyo mmenielewa?
Hicho tu ndio nilikuwa nataka nikifafanue mpate kuelewa. Mnapokaa mnaona jamani, mwezi mzima hela inakuja kituoni. Ndiyo, kwa sababu tutafanyaje? Tunataka kuhakikisha unamaliza mkataba wetu. Ukimaliza hela yako unapata, haina shida. Na kama unaona hiyo sheria ni ngumu, haina shida, bado haulazimishwi kufanya kazi na kituo chetu. Lazima tutengeneze uwajibikaji. Nini uwajibikaji? Ujue kabisa hichi kituo kipo kinaendeshwa kwa utaratibu. Sawa, tumesema tunawapa kazi bure, lakini sio bure ile unayotaka wewe uje tu ufanye kazi mwezi mmoja huyo umekimbia. Hapana, tumeweka bure kweli, tunawasaidia, lakini kuna utaratibu ambao utaufuata. Ukiuona ni mgumu, haina shida. Sio, tunaelewana? Ehe, hilo ndio kubwa kabisa ambalo nimeona linawasumbua wengi. Wanaona jamani, pale mshahara wa kwanza. Sasa mshahara wa kwanza ndio hivyo, kwa sababu ya baadhi ya watu ambao sio waaminifu, na hichi kitu uaminifu kimekuwa ni kitu adimu sana. Watu wanaenda makanisani, watu wanaenda misikitini, wanajidai wana hofu ya Mungu, wanamjua Mungu, lakini wahongo, vitendo vyao vya kishenzi ambavyo havifai. Haina maana kwenda kanisani, ni bora usiende msikitini au usiende kanisani, lakini ukatenda matendo mazuri yenye kupendeza binadamu wenzio, kwa sababu huwezi kumpendeza Mungu usiyemuona. Binadamu wenzio unamtendea mambo mabaya. Mtoto wa mtu unampiga, unamnyanyasa, unamfanyia mambo ya ajabu. Hiyo ni roho gani? Si roho ya kishetani? Kwa mimi na kikubwa, yani mimi nafikiri tena hata hiyo dhamana imeweka kuwafundisha hofu ya Mungu. Umeshasema utafanya kazi mwaka, kaa mwaka, maliza mkataba wako. Ni kitendo chema. Lakini wengi ambao wanakasirika ndio hao wenye tabia ya ovyo. Na mimi sipendi mtu ambaye ana tabia za ovyo kwenye organization yangu. Sitaki, kwa sababu tunaenda kuhudumia familia. Unajua katika sehemu sensitive ni familia. Familia tunatakiwa tuende kuishi pale vizuri mno. Family. Tutakapovuruga kwenye familia za watu tukapeleka tabia za ovyo za ajabu, tunaharibu taifa, kwa sababu mambo yote yanaanzia wapi? Kwenye familia. Mmenielewa?